Yes, kwa majina mimi naitwa Omary Mashaka, ni technical supervisor wa kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji wa lifti na uangalizi wa lift, na lift maintenance. Naitwa Elevator Company Schindler Limited. Yes, Elevator Company Schindler Limited tunahusika na kuuza lifti, pia na uangalizi wa lift, na service and maintenance. So pembeni yangu hapa mimi nina dada anaitwa Jacqueline Mwijage, yeye ni finance wa kampuni letu na administration, finance and administration. Na pia upande wangu mwingine ninaye Johannes Sef, yeye ambaye ni sales manager ambaye anahusika na masoko. Yes, mimi kama technical supervisor niko upande wa technicals. So nitaongelea tu kwa ujumla swala la lifti katika ulimwengu wa lifti na pia usalama wake na kuwatoa shaka wananchi kwa ajali ambazo zinatokea kwenye lifti. Kwa kweli lifti zimetengenezwa kwa usalama wa hali ya juu sana. Kitu cha kwanza ambao watengenezaji wa lifti wanaangalia ni usalama, sababu lifti mara nyingi sana hizi ajali ni nadra sana kutokea, nadra mno, nadra sana, na kama unavyoona hapa Tanzania nadra sana kutokea. Yaani imetokea incident kwa kweli kila mtu ametengeneza taharuki kwa sababu ya ule usalama ambao umewekewa kwa watengenezaji wa lift, kwa sababu kampuni yote ambayo inaingia katika hii industry inapotaka kuleta product ya lift lazima imeet a certain standards ambazo zinaitwa ISO standards, ambazo bwana lift yako unaleta lazima iwe na safety kitu fulani, iwe na kitu fulani, iwe na kitu fulani. So huwa tunakuwa consider kama mashine hujanunua tayari kuja kuruhusiwa mpaka kuuzwa katika nchi yote, lazima imesha meet hizo standards. Sasa shida mara nyingi wanatokea kwenye swala la uangalizi, sababu mashine yote unapoinunua lazima uangalizi uangalie. Gari unanunua jipya, lakini kama ulisafiri maintenance, obviously utasimama njiani. So hasa lift usalama wake ni hali ya juu sana, sababu uangalizi as muda unavyozidi kwenda ndivyo mara nyingi inaleta matatizo. Lifti kwa mfano, lifti huwa zina kazi tofauti tofauti. Kuna lift kwa ajili ya abiria, kuna lift kwa ajili ya mizigo, umeona? Lakini pia haimaanishi kwamba hawezi kubeba passengers lift haiwezi kubeba mizigo. Hapana, inaweza kubeba mizigo. Una meza yako unataka uhamishe sehemu, inaweza. Lakini pia kuna zile sizes, una ile uwezo wa kubeba huo mzigo. Kwa hiyo hizi lift huwa tengenezwa kutoka manufacturer wanapotengeneza, maana wanapotengeneza lift unatakiwa kwanza mjengo wako pia uangalie unataka wewe ubebe, unataka lift aina gani kutokana na size ya ile shaft ambayo umeandaa. So wewe kutokana na ile size yenyewe unaweza ku recommend bwana, hii lift tukutengenezee labda ya kilo 1000 ama kilo 2000 ama kilo 500. Inamaanisha kwamba wewe uwezo wako wa hii lift kubeba ni kilo 500. Na hizi lebo huwa zinabandikwa pale ukutani, tukiingia kwenye lift inaandikwa, inabandikwa. Hiyo ni must kwamba ijulikane ni ya size kiasi gani. Sasa hizi pia lift huwa kuna safety ambazo zimewekwa, kwa sababu sisi binadamu tumeambiwa ni kilo 100, lakini tunalazimisha kuingiza kilo 200, hatujui. Kwa kuna safety measures ambazo zimewekwa ili kulinda yule mtu ambaye anaingiza uzito mwingi zaidi. So kuna safety, kuna sensor ya load sensor. Hii sio kwenye lift zetu za Schindler, hapana. Hizi ni lift zote ambazo nimesema kama mwanzo, nimesema kwamba kuna safety standards ambazo zinatakiwa zimeet kabla product haijaingizwa kwenye market. Hizo lift zote ambazo zinakuwa manufactured lazima ziwe na hiyo load sensor ambayo inakuwa inapima mtu akiwa anaingia tu yenyewe inajipima kwamba hii watu wameingia kiasi gani, ameni uzito kiasi gani. Unaweza kawa wakaingia wawili wana kilo 100 100, shafika kilo 200, sasa usikaunti how many wameingia, uzito wao, uzito sio wangapi. Unaweza kuingia 10 wenye kilo 40 40, hawajafika kilo 500, imefika kilo 400. Na ile kaingia mipande miwili ya mama ina kilo 100 100, ishafika mia ngapi? 200. Kwa hiyo usiangalie watu wangapi wameingia, angalia uzito. Na lift hizi kwa sababu sasa hii ipo inapima uzito at any time, wakiingia tu ikizidi tu ule uzito yenyewe lift inatoa indication. Nyingi wanatoa alarm na kuna sign inaonyesha pale ya weight. Nyingine zinasema kabisa, kama sisi lift zetu huwa zinasema kabisa overload. Kwa mtu unajua Akipungua mmoja pale unaona kabisa lift inafunga mlango inatembea. Lakini lift zilivyodesigniwa ni kwamba uzito, ikigundua kwamba kuna uzito huu umezidi, haitembei. Pale pale inaacha mlango wazi na inapiga alarm kumaanisha kwamba haitatembea hii lift. Hiyo ni safety mojawapo ya kuweza kulimit overloading.
Mm.
Sasa mara nyingi kama kuna uangalizi wa kutosha, hii sensor ikawa labda haichekiwi ama whatever means ambayo imesababisha ili hii sensor isifanye kazi, matatizo pia yanaweza kutokea kwamba lift imebeba uzito zaidi ya ile ambayo imewekewa.
Mm.
Sasa inaweza ikaleta madhara. Hiyo ni mojawapo ya safety ambayo imewekewa kwenye swala la uzito.
Mm.
Na pia kuna safety nyingi sana ambazo zimewekwa katika lifti.
Mm.
Nitazungumza tu chache ambayo kutokana na incident ambayo imetokea imeshock watu wengi sana. Hata sisi pia katika lift industry tumekuwa shocked kwa sababu hatutegemei lift kutoka floor namba 10 na ngapi ikiwa inashuka chini FIFO without some of the safeties to engage, kwa sababu kuna kitu kinaitwa speed governor. Hii speed governor ni safety measure ambayo imewekewa, ni kifaa kabisa, ni mechanical devices ambayo yenyewe inakuwa inaangalia speed ya lift, sababu hizi lift huwa na speed pia, ukitofautisha pia na size pia ina speed. Kwa mfano hii speed labda kutokana na huu mjengo, urefu wa mjengo, labda hii lift labda ni 2 meter per second, itatembea mita 2 kwa sekunde, iko faster. Kuna nyingine unaweza ukaingia kuna inaenda pole pole. Kwa hiyo hizi pia ina speed. Kwa hiyo hizi speed governors zinawekwa kutokana na hiyo speed. Kwa hiyo lift, kwa sababu normally tunategemea labda itembee 2 meter per second. Hii speed governor ukiona imetembea 2.5, ina maana sasa there is something here square. Wengi wateja wengi pia wana worries. Hii lift ni ya kweli? Hii ni nini? Kwa hiyo unakuta watu wanaogopa watu kutumia lift. Sasa hii inaleta changamoto katika lift industry. Na sisi pia tunapata hasara.
Mm.
Yeah. Kwa watu inabidi tupate ripoti nzuri ili hata pia serikali pia itusaidie ili iweze kushauri wananchi.
Mm. Mm.
Nadhani nyinyi mmefika mtapata ama yetu namba 3 yetu mkichanganya na kwenu pia kwa serikali inaweza ikasaidia pia ku calm down umma kuhusu swala la utumizi wa lift. Utumiaji wa lift iko very safe, sema tu labda changamoto hiyo ilitokea ambayo pia naye haikufai kutokea. Kwa nadhani kupitia hili sisi pia katika lift industry, watu wa makampuni ya lift tutajifunza kitu na tumejifunza kitu, na obviously jana tumekaa vikao kadhaa kwa ajili ya kuzungumzia hili jambo sisi kama sisi internally watu wa lift katika kampuni yetu, tukijikumbusha masuala ya usalama na tukirifaa katika hii ambayo imetokea ili sije ikatokea.
Mm. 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 Mm.
Maana sisi binadamu tunajisahau, tunaenda site labda tukiwa na mawazo na nini, kwa hiyo tunajikumbusha. Obvious safety ni jambo la kujikumbusha kila muda. Kwa kupitia hili nadhani tunajifunza katika vitu vingi watu sisi ambao na pia watumiaji, maana nasikia pia kwa mujibu wa taarifa ambayo tupata jana kwamba kulikuwa kuna tape ambao watu waliona lift imeshuka wakatoa tape wakaingia ndani ya lift. Kwa hiyo pia nao wananchi pia inabidi wajifunze, kama unaona kuna danger tape pale imewekwa, hata kama lift imekuja una haraka gani, ni danger tape. Ilikuwa una lazima kuingia.
Mm.
Sisi kuna danger tape pia kuna mabango kama unavyoliona hilo bango tumeweka kabisa pale mlangoni ili kuzuia mtu asiingie kabisa kama alikuwa anafanya maintenance. So pia hapo pia wananchi pia wanatakiwa wajifunze kitu, kama kuna kitu kiko under maintenance kiache, huwezi jua wana maintain nini.
Kabla tujaenda mbali zaidi, tulikuwa tunataka tufahamu ni kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha sensa hii ikashindwa kufanya kazi.
Sensor ya load kushinda kufanya kazi kuna vitu viwili. Moja ya kwanza ni wrong calibration. Maana hizi lift hizi sensor zinatakiwa zifanyiwe calibration, hiyo kama tunaita calibration, load calibration, kumaanisha kwamba wakati tunafanyia installation, tukiwa katika hiyo stage ya commission kwamba lift sasa kutambua uzito, huwa tunachukua uzito ambao unajulikana. Let's say tunachukua uzito tunajua kwamba hii uzito huu ni kilo 100, tunauingiza ndani ya lift. Lift yenyewe itatuambia sasa bana, mimi nimepima nimeleta value fulani. Sawa? Tunaiandika hiyo kwenye system bwana, ukiona huu value imefika, value ya sensor imefika 5, basi ujue hii ni kilo 100. Ukiona value imefika 10, basi ujue ni kilo 200. Kwa unaicalibrate lift ijue uzito halisi. Kwa lazima uwe na uzito kamili ambao unaujua huu ni uzito fulani. Na mara nyingi watu wanatumia simenti, kwa sababu simenti inachukua Una gunia nini, gunia lile la kilo 50, unajua kabisa hii uzito huu ni magunia kama 10 ama ni kilo 500, unaweka ndani ya lift, unaifanyia load calibration. Kwa lift inajua exactly uzito, exactly uzito. Sasa ikitokea wrong calibration hapa, pia lift inaweza ikatambua wrong uwezo, uzito ambao sio sahihi. Kwa mfano labda wewe umeweka kilo 200 hapo ukaiambia labda ni kilo fulani, ama hujafanya kabisa ile calibration, ume disable. Kwa obvious lift itabidi, maana lift just inapokea instructions. Ukitrain ifanye hivi na yenyewe inafanya hivi. Kwa hiyo ikitokea wrong calibration kwenye load sensor, ita report wrong values. Kwa hiyo unaingiza mzigo, yenyewe inajua bado sijafikia limit kwa sababu values za calibration zilikuwa wrong. Obviously hiyo lazima ita misbehave. Hiyo ni mojawapo ya changamoto ambazo tunapata kwenye load sensor. Na pia pili ni swala la mafundi ziko. Sasa hizi load sensor huwa zinafanywa calibration baada ya muda, kwa sababu sensor zetu lazima zifanywe ndani ya baada ya miaka 2 miaka 3, unaiangalia kama load sensor inafanya vizuri, unaifanyia calibration. Ni kitu ambacho ni progressive, unakifanya baada ya muda fulani. Ukiacha tu toka mwanzo, sometimes kutokana na stress za zile mechanical part inaweza kupunguza ule uwezo. Sometimes pia watu wakiona inasumbua wana disable load. Ndio maana kwamba hii sasa hivi industry imekuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu kuna makampuni mengi sana madogo madogo yanaingilia kati, na pia uwezo pia wa mafundi pia na changamoto. Sasa nao pia ni moja ya downside ya kwenye hii industry kwa sasa hivi. Zamani kidogo ilikuwa ni wana respect kama professional nyingine. Hii sasa hivi imekuwa watu ni wengi. Kwa hiyo nikija mimi kama Schindler nikikwambia bwana, mimi maintenance ya lift yangu ni kiasi fulani, lakini akaja mtu mwingine akasema kiasi kidogo, watu wa majengo wanaona kwani wanaangalia affordability kuliko security, I mean safety, wanaangalia affordability kuliko safety. Kwa sometimes hiyo ndio changamoto. Kwa mbili sababu ambazo zinaweza kusababisha load kuwa na kutofanya kazi vizuri ni hizo. Moja ni wrong calibration, na pili pia ni hiyo.
Kwenye lift huwa kuna breki.
Yes, of course brake ipo. Bali kule juu kuna mota ambayo ndio inaendesha hiyo. Kwa hiyo wakati lift imesimama, brake huwa zimeshika. Ili isiende basi, kwa sababu hizi lift kuna ile wewe unaingia ndani ya ile cabin, alafu pia kuna counterweight ambayo ina balance uzito. Kwa at any time ambayo lift imesimama, brake lazima zimeshikilia ile mota isiendeshe. Brake ikifeli, obviously lazima kitu kimoja kitaenda juu, kama mizani unavyoona. Either kaa ikiwa nzito, I mean ile cabin ikiwa ambayo watu wanaingia ikiwa nzito itaenda chini, hii itaenda juu. Au kama watu wakiwa wachache, hii itaenda juu, hii itashuka chini. Unaona? So brake kama haifanyi kazi vizuri pia hiyo kitu inaweza katokea. Lakini pia imewekwa hiyo safety kwamba endapo brake imefeli, kuna speed governor. Obviously ikifeli lazima itashuka kwa kasi sana. Speed governor inakuja in action kama nilivyoeleza. So mimi nazungumzia lift industry katika upande wangu. Na kama lakini pia nimesema pia hizi lift industry huwa ina standards. Kwa hiyo tuna expect hata hizi standards zetu ambazo tunazoshinda wengine pia wanazo. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba we are shocked kwa nini hizi safety zote ambazo zimewekwa ndani ya lift kwenye hiyo haikuweza kustop hiyo lift. So nadhani katika mambo hayo tuachie uchunguzi. Nadhani uchunguzi kama mkuu wa mkoa amefika hapo, nadhani serikali yote iko hapo, nadhani tutapata jibu, kwa sababu hii no, kwa sababu kama wameingia watu, let's assume sasa sasa inafanya kazi vizuri, wameingia watu wachache kuliko ile uzito wenyewe na bado ikashuka chini, obviously ni brake, kwa sababu kama nilivyosema hivi vitu viko ina work in balance. Kuna counterweight ambayo inakuwa na uzito mwingi na hii lift yenyewe ambayo inaingia watu. Kule juu kuna waya ambazo zimeenda zimezunguka kwenye mota. Hiyo mota inakuwa na umeme na kuna brake. So lift ikiwa imesimama popote pale, basi ile mota imeshikiliwa na brake isizunguke. Sawa? Sasa ikitokea zile breki katika hiyo mota zimeachia ama zifanye kazi vizuri, obviously lazima kimoja kitaenda juu, kingine kitashuka chini, kwa sababu zile work ni balance. So kama wameingia watu wachache na I mean, wameingia watu wachache kuliko ile value ambayo imekuwa imewekwa na ikashuka chini, obviously hiyo brake nao pia ilikuwa ina shida, maana hapo hakuna shida explanation nyingine zaidi ya brake.
Sababu ili mota iweze kuwa powered lazima everything iwe okay, lift ile control lift ishajiridhisha kama kila kitu kiko sawa, ndio ina power motor na inaachia brake ili motor lift iweze kutembea mpaka to the destination floor. Lakini kama iliachia tu off bila kuwa na shida yote, of course brake ili fail. Yes.
Na katika hizo components za lift ni ipi ambayo inaweza kuoperate bila umeme?
Safety, I mean speed governor. Speed governor ni mechanical part. Mechanical, 100% mechanical. Ambayo yenyewe ina engage kutokana na hiyo speed governor inakuwa na gurudumu ambao waya unapita, ule waya unaunganishwa na lift. Kwa hiyo as lift inavyotembea ile speed yake ile na ile gurudumu la speed governor linazunguka kutokana na speed ya lift inavyotembea. So kama lift iko inashuka, of course ile gurudumu la speed governor linazunguka kutokana na speed ya lift inavyoshuka. So lazima ile speed ilikuwa kubwa, speed governor inge engage.
Kwa hiyo inapotokea umeme umekatika ghafla huko kwenye lifti ndani, itakuwa inajizima kwa sababu ya
Yes, kwa sababu breki huwa zinakuwa powered na umeme. Umeme katika breki zinashikilia mota isitembee. Kwa at any time umeme katika, basi breki zina lose power, zinashikilia.
na mlango unafunguka.
Sasa hapo kuna aina za lift. Kuna lift nyingine huwa zina automatic evacuation system ambazo zinakuwa kuna battery ndani kama vile power supply inakuja kama vile backup. So umeme katika, una wait for like 5 to 10 seconds, then power inaingia, ina kick in ambayo imekuwa stored pale, ndio inatembeza lift mpaka floor, inafungua mlango na inakwambia bwana, umeme sasa hivi umekatika, tumefanya automatic evacuation, please toka. Baada ya kutoka, baada ya muda fulani inafunga mlango, inasubiri mpaka umeme wake. Hizo ni advanced ambazo pia lift zetu tunazo na makampuni mengine pia wanazo. Lakini kuna lift nyingine pia umeme katika na zile zina stop pale pale, unaona hazina hiyo hizo lift za zamani. Sasa hivi lift ambazo teknolojia zinavyokuwa wanaweka hichi kitu ambacho kinaitwa automatic evacuation. Unaona lift za zamani nyingi zilikuwa hazina hiyo automatic evacuation, lakini pia sasa hivi unaweza kufanya modernization, yani una modernize ili iweze kuwa na hiyo feature. Wanafanya modernization zipo nyingi tu. Kwa hiyo tuna expect mtu akinasa, ikitokea umeme umekatika na lift imenasa, haiko mlangoni ama haiko sehemu yoyote, ipo katikati na wewe huwezi jua. Jambo la kwanza la kumshauri mtu ambaye yuko ndani ya lift, hizi lift huwa kuna button ambayo ya alarm ipo katika kila lift, na hiyo ni kazi yake ni hiyo. Hiyo button ukibonyeza, kitu cha kwanza inalia alarm. Hiyo alarm inafika mpaka control room. Sababu lift huwa zinakuwa connected na control. Kila mjengo huwa kuna specific area ambayo ina oversee everything the whole building. Kwa hiyo hii button ipo imeshawekwa kabisa hii alama ya kengele. Kila lift hiyo nazo. Kwa cha kwanza cha kufanya kama mtu umenasa ndani ya lift, kubonyeza ile alarm, bonyeza kadhaa kadhaa kadhaa, pale pale mtu ambaye yupo kwenye control room ata respond, kwa sababu pia zimekuwa connect na simu. Kwa hiyo atapika, ataongea na wewe ukiwa ndani ya lift pale. Pia kuna mic pale, wewe huwezi ona, lakini pale pale. So cha msingi cha kufanya ni kubonyeza tu ile alarm basi. Huo ndio usaidizi mkubwa, lakini usifanye chochote kile ambacho uko ndani ya lift. Lift ile imejengwa kiasi, yani imejengwa kiasi kwamba uko very safe. Kuna emergency light, mwanga inawaka, inatumia betri ya kusema power, na pia kuna fan itakuwa inawaka. Kwa hiyo ile panicking usionayo wewe, cha kufanya pale ni kitu kimoja tu, kubonyeza alarm. Na pia kama wewe unaona alarm haifanyi kazi, pia kuna namba ya simu za emergency ambazo zimewekwa pale, unapiga. Kwa makampuni yote ambayo wanafanya kazi, kuna namba za emergency ambazo zimebandikwa katika kila lift ndani. So wewe ni alarm na kupiga simu ndio kitu ambacho kitakusaidia. Ukijaribu kutempa na vitu vingine sasa utaleta uzito katika rescue. Na provided that kama yani lift imeundwa, safety ya kwanza ni mtu ambaye yuko ndani. Ndio maana ninasema kwamba tumekuwa shocked sana kutokana na hili tatizo. Mara nyingi matatizo kama haya yanatokea kwa mafundi, kwa sababu mafundi mtu anakuwa huko kwenye mashine yenyewe kule anacheza na vitu vya hatari hatari, lakini mule ndani yuko mtu yuko very safe. Kuna very I mean, a lot of measures zimewekwa mule ndani mtu kumprotect. Bodi yenyewe tu kwanza ile kuja kunali kuharibika ni muda sana, ukiwa hata hiyo kwenye free form whatever means. Kwa mtu ambaye amenasa ndani, kitu ambacho cha kufanya ni hiyo vitu viwili tu, either kubonyeza ile alarm au kupiga simu namba ya simu ambayo imewekwa katika hiyo lebo. Ni hivyo tu. Akijaribu kucheza na mlango, sijui kufungua hiyo pia anaongeza uzito zaidi kwa mtu ambaye anakuja kumfanyia